Wa William.
Naam.
Mambo vipi ndugu yangu?
Salama bwana mzee wa Mashuka, naona unatamba.
AK mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu.
Tunaoa usiku tunaacha mchana asubuhi.
Bwana nimeona mechi zenu. Japokuwa udugu udugu mwingi ufamilia familia, lakini nimefurahi wale watoto wameonyesha mpira
Kwani wakina nani wameonyesha mpira?
wameonyesha Hawa ndio mchezo nao juzi moja kwa bila usiku.
Hiyo ya nani Geita Gold? Ujue sasa hivi hatukutaka kuonyesha mpira ambao unahitajia kwa Kenya. Kwa sababu gani kwambie? Pale tulikuwa tuna machawa wengi sana. Kwa hiyo sasa Gamondi akasema kwamba hawa Mamelodi wameshakuja wako hapa juu. Kwa hiyo sasa alafu tena Azam wako hapo juu. Kwa hiyo sasa cha msingi mechi ni kucheza kwa timing.
Kwa hamkucheza vizuri kwa sababu ya kuogopa mashushushu ya Masandawana.
Mashushushu walikuwa wamekuna wapo mpaka kesho.
Sasa Masandawana ndugu yangu, hata wasipoleta mashushushu mbona mechi.
Ndo na kwa sasa wale wapo na kesho wapo. Kwa hiyo ina maana sasa yani wenyewe wamekwambia tunaiogopa sana Yanga.
Ila ninachofurahi mzee wa Mashuka, wale Geita Gold hawaongeki, maana zile hela mlizokuwa mnawapa hapa timu zingine ili muwafunge kiurahisi.
Kama wewe bila kufukua kapeti jana.
Hapo mzee wa Mashuka, mbona hao waganga wenu wanatuharibia carpet? Unajua wale wa Azam mbona mnatoboa sana?
Wakina waganga wa nani sasa?
Sio waganga wa Yanga wanaotumia waje watuharibie pichi za Simba.
Kwani ulikuwa unacheza na Yanga jana?
Shetani wa Yanga tunamtumia kama mganga wenu aje atuharibie carpet ya Azam.
Sisi hawa. Yaani uzuri sisi wana Yanga tunaenda na Mungu.
Mzee wa Mashuka. Unajua Azam wakichukia huo uwanja wao ambao nyewe mnauchimbua chimbua hiyo carpet mnakatakata kuweka ili zitochezea wapi ndugu yangu?
Kwani ulishai kuona Yanga wanachimbua pale au ulishai kuona Yanga wanaenda kufikia kitu pale?
Si nani huyu Kibwana Shomari na Mzize walipigwa faili kwa ajili ya shiriki.
Kwa ajili ya
Shiriki.
wale wameenda kutoa taulo, hawajaenda kuchimba, wameenda kutoa taulo.
Kwa nini waende kutoa taulo? Kwa nini waende kutoa taulo la chuma?
Sasa William, mbona unakuwa unaenda unaruka mada? Nimekwambia jana, nimeongelea mechi ya jana kwamba bila kwenda kufukua ile kapeti, kuliinua lile kapeti mngeshinda. Kwa sababu kama klipu za kunani zishatembea sana na umeziona.
Sasa tuliona
Kwa hiyo usianze kukimbia mada kwamba wewe unaposema kwamba wewe sijui nani. Mimi nimekuuliza kuhusiana na mechi ya jana kwamba bila kufukua lile kapeti mngeshinda.
Mashuka, tulimuona mwamba wa Lusaka Chama amepata mpira kwenye eneo zuri, ni kupress kidogo, yani kidogo anatakiwa press ikawa goli. Tukaona mipira mingi inapaa. Kwa hiyo tukaona kuna namna, maana Chama jana alikuwa anatakiwa aondoke na mpira wake. Sasa tulipoona mpira unapaa, tukagundua pale golini kuna kitu ambacho kipo akiruhusu nyavu kutikisika.
Yeah.
Sasa hii ilizi ambao waliweka jana Geita Gold, waliweka jana nani wao?
Hao mashujaa sio Geita Gold bwana.
Walioiweka hawa mashujaa wazee wa Soko FC ni kama ile walioitumia wale jamaa ambao magoli ya Max yalikuwa hayataki kuvuka mstari. Tukagundua tatizo, tukasema tukatoe ilizi pale.
Yeah.
Tukasema tukatoe. Baada ya kutoa ilizi, tachi ya kwanza Mashuka goli.
Umeona? Lakini sikiliza nikwambie ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Tachi ya kwanza. Ndio.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyokutanaga nao bila kufanya vile nisingeweza kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana inaonekanika watu kwa masuala ya ushirikina yani wameusudu sana kuliko mpira.
Sasa Mashuka,
Sasa hapo ndo nakaa najiuliza, mechi ya FA unao wewe alafu kule Kigoma.
Mashuka.
Hey.
Ina maana nyie kushirikiana na hawa watoto wa mashujaa, yaani hata nafasi ya pili pia mtutaki ndugu zangu. Sisi kombe tumewaachia Mashuka.
Sasa sisi tushirikiana nao sisi wale wanataka kusaa hivi, nisikilize nikwambie.
Hata nafasi ya pili.
Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaongea maneno ambayo kwamba hayafai, unasikia? Sasa hivi ligi ya Tanzania ina hela. Alafu jinsi unavokaa kile unavopanda kule juu ndo unavyozidi kujiwekea hela nzuri.
Basi naomba kama mna hela mlipe na mganga atakayewalogea mechi ya Masandawana.
Sasa sio kusema kwamba si hatulogi, sisi tunamtegemea Mungu. Nyie ndio huwa mnaloga mnaleta mvua.
Bwana, ombi la Azam limekubalika kutumia Benjamin Mkapa. Imekubalika hapo tarehe 17 ndugu yangu, sikuoni.
Tarehe 17 si kesho.
Ndo nakwambia ombi la Azam limekubalika, anarudishwa hapo hapo.
Lishakubalika toka muda. Kwa sababu gani? Serikali ishasema hivi mechi zile kubwa zitumike uwanja wa Mkapa Ila ndogo ndo mtafute viwanja. Kona Azam naye hawezi kuchezesha mechi ile pale, ila yeye amesema hivi, Yanga nawapeleka kwa Mkapa, ila Simba nitajua nitawapeleka wapi.
Sasa nakukumbusha kuna mtoto mmoja inatakiwa kwanza uanze kuomba msamaha leo. Yule hata Azam iwe mbovu vipi, yeye ana ugomvi na Diarra. Inatakiwa mkae muongee kifamilia kwamba bwana, kuna namna ambayo unatakiwa ufanye. Yule mtoto namkumbuka, lakini
Kwani mechi alivyofika Azam kashinda mechi ngapi kwa Diarra?
tatizo sio kufika Azam, tatizo ugomvi wa yeye na Diarra.
Ndo nimekuuliza swali. Alivyoingia Azam pale kamfunga mechi ngapi?
Mashuka, mimi kesho mechi itakuwa ni ngumu, lakini naona kabisa Azam kesho anaenda kukusimamisha.
Kesho.
Anaenda kukusimamisha kwa sababu unajua Azam ni timu ambayo ya kimkakati, alafu Azam ipo kiujanja ujanja sana. Mashuka, Azam ina wasemaji wawili. Unawajua?
Na wajua vizuri sana.
Mmoja Zaka Zakazi. Zaka Zakazi timu ikifanya vibaya ndo anaongea Zaka Zakazi.
Umeona eh? Ikifanya vizuri
Timu ikifanya vizuri wanampa Hashimu Ibwe.
Hashimu Ibwe. Kwa hiyo sasa na maana sasa kesho mechi ya kesho atakayeongea ni Zaka Zakazi.
Azam TV kitu watampa Hashimu Ibwe kwa sababu mimi nikiangalia
Kesho atakayeongea sitafanya vibaya kesho.
itafanyaje vibaya Azam bwana, ni timu ya kimkakati. Azam iko vizuri bwana, imejijenga, ndio maana ukiangalia wametaka uwanja wa
Sasa wewe kwani Hashimu Ibwe mwenyewe kasemaje? Hashimu Ibwe amesema hivi, namba 1 ni Yanga, namba 2 ni Azam.
Aha. Kwa namba moja kesho ni vita namba 1 na namba 2.
Kesho ni vita namba 1 na namba 2 kwa sababu amesema hivi mpaka ligi inaisha, msimu unaisha kabisa, tunafunga ligi. Yanga anachukua ubingwa, Azam wa pili anataka kacheze klabu bingwa.
Mashuka, uchawi hauvuki bahari. Kesho namuona Faisal anaweza kaondoka na mpira.
Sasa kama uvuki bali, sasa utavukaje bali wakati katoka Zanzibar? Na maana hajavuka bali.
Nimeongelea uchawi, sijaongelea Faisal.
Wewe umesema uchawi hauvuki bali, kama kaenda Zanzibar na maana kavuka bali, na maana uchawi kauacha Zanzibar.
Nimeongelea uchawi.
Hapa amekuja kama yeye kama alivyo. Ule ni ugali na sukari, utamtesa mpaka basi.
Kesho namuona pale Mwamba, huyu kiungo ambaye mlimwacha kwa Kizea.
Wale tayari bado tayari wana kitete sasa hivi, wana kitete cha Dube. Yaani watakuwa wanawaza Dube angekuwepo angefanya hivi.
Wana yule mzungu kaka.
Mzungu majeruhi yuko kwao. Wewe na maana wewe hujui.
Navalo.
Yule kashaumia yuko kwao.
Sio mbaya yule beki yule mtoto mnaoshindaga kumkaba yule mrefu mrefu yule wa pembeni huku.
Nani Kipre Junior? Asa Kipre Junior mchezaji.
Ehe. Kiple.
Kipre ni mchezaji atakapokuja Simba au akija Yanga ndo atakuwa mchezaji. Lakini akiwa Azam yeye yake hela.
Katikati pale kaka kuna mtoto huyo yani Kibangala Litombo.
Asa yani Kibangala tumjui.
James Akaminko fundi.
Labda useme Akaminko, lakini sio kutuletea Mbangala, si usio natakuja kwa Mbangula sasa. Usije ukasahau baada ya kutaja Mbangala ukataja Mbangula.
Kuna mtoto yule Kweli kweli nimeamini kidonda cha mnyonge hata kikiguswa na umande hakiponi. Unanikumbusha machungu.
Kwa sababu jinsi unavyotamka. Sio baada ya Bangala ukataja Mbangula. Yaani ndo nilikuwa nakukumbusha tu kwamba katika utamkaji utamke matamshi vizuri, usije ukakosea.
Gabriel Sila, mtoto huyo fundi.
Huyo Sila huyo hapo tunamkabidhi nani ujue? Huyo kwanza Akaminko tunamkabidhi Mdasili, huyo sui nani unayemsema Bangala tunamkabidhi Shuaboy tu anamtosha. Yaani yeye na Shuaboy kwamba yani hayo tu kidani tunamkabidhi tu Mkude.
Kaka, mechi itakuwa ni ngumu sana kesho, lakini mimi kwa upande wangu
Yaani ni ngumu kwa kuitazama lakini sio kwa kuicheza.
sitamani kaka hata mshinde. Yaani mimi nyinyi Yanga
Wewe uweze, kwani toka lini ukasema kwamba unani, yani hata kama nikifungwa lakini mimi ubingwa bado wangu, ila sifungwi na mpaka ligi inaisha. Yaani utaendelea kuongea kwamba sui nani. Mimi nachotaka kwamba ni kitu kimoja tu, kwamba wewe hiyo hati kaiweke kabisa serikali za mtaa tarehe 30, kwa sababu unaanza kucheza wewe tarehe 29.
29 ladha mimi
Unaanza wewe.
Kwa mimi 28 nitakuwa hapo.
Ila mimi ni 28 utakuwa hapa.
Ndio.
29 unacheza, 30 nacheza mimi. Ila mimi nilichokuwa naomba serikali, yani na bodi ya ligi pamoja na viongozi wa Simba na Yanga,
Ndio.
wafanye juu chini inavyowezekanika. Tuna mashindano magumu sana.
Ndio.
Mechi zetu ni ngumu sana.
Yaani wangesema kwamba jamani, wachezaji watu walioitwa timu ya taifa tuwarudishe wakajipange kwa ajili ya mashindano, kwa sababu sisi tutapeperusha bendera ya Mama Samia ujue.
Ndio. Kwani mchezaji gani wewe kwako alioitwa ambao unaona ni pengo kwenye timu yako?
Mimi mchezaji ambao naona kwamba Baka na Mudathir. Baka na Mudathir.
Baka na Mudathir.
Kwako wewe pengo kubwa lipokuwa nani kwa Zimbwe. Wengine hawana shida kwa Zimbwe na Kibu. Wengine hawana shida. Sasa wewe Kennedy ana shida gani? Kwa sasa ukiangalia, kwa nini nimesema hivyo ndugu yangu?
Mashuka.
Mechi ya taifa inachezwa tarehe 27, wachezaji wanarudi tarehe 28.
Mashuka. Hizo ndo mbaazi ikikosa maua usingizia jua. Kwani kikosi cha timu kina wachezaji wangapi? Kwani ulisajili wachezaji wabaya wakiondoka wazuri waanze kusingizia jua?
Sawa, sikatai, lakini kwamba kuna wale ambao kwamba ni wa muhimu kwenye kikosi. Kwa sababu kwamba Simba ikimkosa Zimbwe ina maana kwamba kule hakuna mtu ambaye atakaye cover namba 3. Namba 3 atakaa nani kule?
Kwa hiyo Mashuka, unataka kusema kwa hawa masandawana akiwepo Baka na akiwepo Mudathir mnashinda.
Akiwepo?
Baka na Mudathir mnashinda.
Yaani mimi na imani kwamba si wale masandawana wale naweza nikawapangia wachezaji wanne tu alafu wao wawe 11.
Kaka, wale wachezaji wanafunga vitambaa kaka, ndio wanacheza mpira.
Na ndo nisikilize nikwambie, kitu walichokikosea ni kimoja tu. Yaani wangefunga vile vitambaa, alafu mmoja kakaa kama hatua mbili na mwingine kakaa hatua mbili mwingine hivyo hivyo, alafu akaanza kupasiana mipira. Hivi we mtu namfunga kitambaa alafu nampelekea mpira mguuni, alafu eti anaanza anaelekezwa pita huku pita huku mpaka anafika kwenye kile kigoli. Sasa huo hayo ni mazoezi au ni nini?
Maana
Wangefunga vile vitambaa, alafu wamekaa kama mita mbili mita mbili, alafu wanapasiana, wanaonana, wanapiga pasi za ukweli. Kweli mimi mwenyewe ningeogopa. Lakini sasa wewe mtu afunga kitambaa alafu wewe tena mtu anaenda kumwekea mpira mguuni. Haya ubane kwenye miguu ukaruka mpaka pale. Sasa hayo ni mazoezi au ni hey.
Mashuka yule Loni Weni
Bwana, yale sio mazoezi, yani wale pale wanajitafutia uchulo.
Mashuka yule golikipa Loni Weni Williams.
Sasa wangekuwa wanajiweza wasinge kuja kuweka kambi ya wiki mbili kwa ajili ya kuiangalia Yanga, si wanajiweza?
Mashuka yule Loni Weni Williams uwaga anafunga kitambaa alafu anadaka vigololi gizani usiku. Ndio mazoezi anachukulia huko.
William, mimi na labda nikukumbushe kitu kimoja tu.
Naam. Ndio ndugu yangu.
Hawa kafu wamepanga haya makundi kwa ajili ya kututishia sisi kwamba kwa nini tumeingiza timu mbili. Ushanielewa? Na ndio maana ukiangalia katika upangaji, wewe uwezi ukainua kidude ukasema Simba, ukainua kidude eti Al Ahly.
Ndio Mashuka, umeanza kipindi hiyo.
Alafu matokeo yake eti vidude vyote vimeisha kwenye kibakuli, kidude cha Mamelodi ya kipo.
Ile
Alafu unakuja unakichukua eti unakitoa chini unakitumbukiza.
Umeonekana unamuogopa Mamelodi kwa sababu Mamelodi na Ahali Mashuka.
Ujue si Kafu hawana malengo mazuri na sisi. Sema wewe unataka kuongelea tu kishabiki, lakini Kafu hawana malengo. Kwa nini wanasema Tanzania wameingiza timu mbili? Sasa hao kwa kuingiza timu mbili ngoja tuwakomoe. Sasa sisi hapa mimi na tumeshashirikiana wote kwa pamoja. Sasa wote awe Al Ahly awe Mamelodi wote wanakuja kuumia hapa. Tunataka tuwashangaze zaidi.
Kwa Al Ahly kuumia hiyo 90%. Ila kwa Masandawana ni mbingu na ardhi, shehe wangu.
Sawa, haina shida. Naona kwamba bado una utata. Ila kitakachokuja kutokea, ndio maana nimesema hivyo, hiyo hati ya kiwanja ipeleke tu serikali za mtaa, yani kakasaini kabisa.
Kaka mzee wa Mashuka, ndio maana nilikwambia siku ile hicho kiwanja ningekupa ruhusa ukakifyeke, ukakifanyia usafi. Sasa ninachoogopa unaweza ukanisafishia kiwanja changu alafu bure.
Unaweza ukanilipa hata kunilipa ukasema bwana kwa kutoa jasho shika hii hapa.
Sasa bora tufuge poli tuwe tunamfichia Simba pale akiwa anataka kujeruhi watu. Mzee wa Mashuka anatamani kesho Azam akuzuie.
Ni kitu ambacho yani ujue kulizuia jiwe lilokurupuka kutoka huko mlimani kushuka chini ni ngumu.
Kama sio Mashuka anatamani akikuzuia.
Alafu na siku zote maji yaliyopotea mto huwa hayazuiliki.
Natamani akikuzuia Mashuka kwenye lile gepu langu.
Kwa sababu mimi haya hii Yanga ni kama maji ambayo yamehama sasa kwenye nania imetafuta njia yake. Sasa yale kuyazuia ni ngumu.
Mashuka natamani akikuzuia Azam, akipata alama moja hapo gepu litakuwa pointi 6 au akipata 3.
Itakuwa pointi
Ikishakuwa pointi 6 gepu si litapungua. Ukidraw na Azam gepu litapungua na kuwa pointi 6.
inakuwaje pointi 6?
Si umedraw shehe wangu?
Sasa zitakuwa pointi 8. Sasa inakuwaje sita kazi itakuwa pointi 8?
Kwani saizi gap ni point ngapi Mashuka?
Pointi 7 ni pointi 7.
Kama tasema. Hata wewe ukienda ukidraw mchezo afu mimi nikaja nikashinda, unapunguza.
Sasa sasa inapungua unashindana nani?
Mimi nashindana nani?
Wakati mechi inayofuata na Azam. Kwanza sikiliza, mechi inayofuata na Yanga. Yaani wewe ucheze mechi yote mpaka ucheze na Yanga. Tarehe 13 mwezi wa 4.
Mimi nacheza kama na National Ahali hapo, nikisha
Ndio sasa unacheza naye, lakini tarehe 13 mwezi wa 4 kabla hujarudi kwenye ligi unakutana na Yanga kwanza.
na kupasua mapupu.
Hiyo jeuli huna.
Nikikupasua mapupu Mashuka naweza
Hiyo jeuli huna, hiyo jeuli huna.
kesho naanza kupata taswira mpya ya ligi inavyoenda. Of course nilikatia tamaa Simba yangu kwa msimu inavyoenda, lakini mechi ya kesho ndio naweza nikasema Mashuka chukueni kombe, au Mashuka bado ninaweza kulipata kombe la mwaka huu.
Sawa, haina shida. Basi nakushukuru sana.
Shukrani pia ndugu yangu.
Amina, amina.